Qur'ani ni kitabu kitukufu ambacho kilichoteremshwa hapa duniani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatua kwa hatua kwa njia ya wahi kwa muda wa miaka 23 mpaka kukamilika kwake. Leo hii Almadrasatul Answar Islamia imetukutanisha pamoja mimi na wewe mtazamaji katika mashindano ya Qur'ani tukufu yaliyofanyika Kijichi, wilaya ya Magharibi A, Unguja. Lengo kuu ni kubaini uwezo na vipaji vya wanafunzi wao. Nikukaribishe mtazamaji ujionee hali halisi ya mashindano hayo.
Bismillahirrahmanirrahim.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Wa yawmaidhin la yu'adhibu 'adhabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad.
وقال الإنسان ما لها.
Yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf shahr.
Naomba nitaje hayo matokeo, lakini kabla ya kutaja naomba niseme kitu kimoja tu kwa wanafunzi walioshiriki na ambao hawakushiriki. Mama mlezi hapa alipokuwepo wakati anaongea alisema hivi, leo tutajua mbivu na mbichi. Sawa eh? Kwa hiyo na mimi naomba niseme kitu kimoja kwamba wale wote ambao wameshiriki, kila mtu atajua kile ambacho amekifanya. Sawa eh? Lakini naomba niseme tena kwamba mwanafunzi yoyote ambaye alishiriki na ambaye hakushiriki, tunataka kutoa matokeo. Matokeo ni matokeo. Sawa eh? Na mimi ulipotoka nyumbani ulikuja unasema kwamba naenda kushiriki, nia na madhumuni nitokee wa kwanza. Sawa eh? Kwa hiyo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia utokee wa kwanza, basi furahia kwa kutokea wa kwanza. Lakini pia wewe ambaye hukutokea wa kwanza, naomba pia furahia kwa hiyo nafasi ambayo umeipata.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Harusi Said Suleiman, amewataka walimu na wazazi kufuatilia maendeleo ya wanafunzi kwa lengo la kuondosha changamoto wanazopitia na kusalia katika malezi yaliyokuwa bora.
Wazee tuwe wastahamilivu kwa kweli katika jambo lolote, hususan mambo yenye kheri na dini yetu. Kama hukuwa mstahamilivu huwezi kulifikisha mwisho, kwa sababu katikati ibilisi anaingia, katikati shetani anaingia, katikati kila jambo baya linaingia ili likukatishe lile lengo ambalo tulilikusudia. Kwa hiyo na mimi nawasihi kwamba tuendelee na tuwe wastahamilivu katika kuwashughulikia na kuwalea watoto wetu ili waweze kupata elimu hii ya akhera. Lakini ustahamilivu uwe na kikomo, uvumilivu uwe na kikomo. Tumeingiliwa na jambo moja kubwa wa mmomonyoko wa maadili, hususan kwa watoto wetu na siye wazee. Nilikuwa nawaomba sana tuwe tunafuatilia nyendo za hawa watoto wetu tangu wakiwa wadogo mpaka watakapokuwa wakubwa. Usiseme kesha kuwa miaka 10 huyu tena bado namfuatilia tu. Mfuatilie, ujue step anayotokea nyumbani na mpaka akirudi nyumbani, humu njiani kapambana na changamoto gani. Ndugu zangu, nimezisikia, nimeziona katika risala yenu changamoto mbalimbali ambazo mlizieleza. Mi kwa msingi niseme kwamba hizi changamoto nazipokea,
Mashaallah.
lakini nitoe rai moja. Walimu pamoja na uongozi wa madrasa ya Ansar, tukae pamoja, tutafute njia ya kuzisuluhisha, kuzirekebisha hizi changamoto. Hizi ni changamoto nyingi, ni changamoto ambazo zinahitaji ujasiri, si changamoto ya kumsukumia madam kwa Yeye ndiyo mlezi wa madrasa. Si changamoto ya kusema mheshimiwa kaja tunamkabidhi atazimaliza, na si changamoto ya kusema tuwaachie walimu na uongozi wa kamati watazimaliza. Hizi ni changamoto ambazo zinahitaji mashirikiano yetu makubwa. Tukae kwa pamoja, na mimi mkinialika nitakuja, tutabadilishana na mawazo, tutazijadili, tutaangalia ni changamoto ipi ambayo tuanze kuitatua moja ni muhimu zaidi ya nyingine. Baadaye tukisha kupanga mkakati maalum tutajua tunaziendea vipi changamoto hizi.
Naye Bi Hamida Abdallah ambaye ni mama mlezi wa madrasa hiyo amewasihi wazazi kuwa na subra katika kuleta maendeleo ya watoto wao pindi wanapokuwa masomoni.
Tunaomba muwe na subira juu ya walimu. Hamna mshahara wa kuwalipa, hamna uwezo wa kuwalipa walimu, hamna lolote isipokuwa tuwaheshimu walimu juu ya kazi zao. Mwenyezi Mungu akujalieni muwe na subra kama wale waliotangulia. Mwaka jana nilileta misahafu nikaleta na bahasha, lakini mwaka huu misahafu imechelewa. Lakini baraka Mwenyezi Mungu ameleta kheri, misahafu mmeletewa. Kwa hiyo misahafu itakayokuja nitapeleka katika madrasa yangu pia na mashindano ya Qur'ani. Leo nilikuwa na mahafala kuzungumzia hili swala, wenzangu wanatangulia huko, lakini mimi nitakwenda kupokea kilichokuwa kilichobaki. Kwa hiyo nitatoa bahasha zangu, mgeni rasmi atakabidhi na mambo mengine yataendelea. Na suala hilo la mlango na mengine, mheshimiwa, na kuomba tuwasiliane, tujue vipi vya kuwasaidia wanafunzi na walimu, watoto wetu hawa. Na sisi Allah anatutizama kwa kila mwenye uwezo wa kumiliki hata kikombe, kikombe kile ukashindwa kukitumia kama kinavyotakiwa, basi kile kikombe kitakwenda kutuhukumu.
Aidha, Maalim Zubeir ambaye ni mwalimu mkuu wa madrasa hiyo ameeleza hali halisi ya mashindano hayo yalivyokuwa na lengo la kuwekwa mashindano ya Qur'an kila mwaka.
Lengo la kufanya mahfali hii ya musabaka katika tahfidhi al-Qur'ani pamoja na masomo mengine ni kujaribu kuonyesha kwanza maendeleo ya wanafunzi kwa upande wa wazazi, ili wazazi waweze kuhamasika katika swala zima la kuwafundisha watoto, lakini na kwa upande wa watoto na vile vile waweze kuhamasika katika swala la kujifunza. Ndio lengo la hii mahfali. Lakini na vile vile lengo jingine la ziada katika mahfali hii ni kuweza kuwapata wageni kutoka nje ya eneo hili, hususan tukilenga wale wageni waalikwa, wageni rasmi, ili waweze kuja kufahamu zile changamoto ambazo zimetukabili, tuwaelezee waweze kutusaidia kwa namna moja au nyingine. Pia ni lengo katika mahafali hii. Ama katika upande wa matokeo tuliyoyapata kwa upande wa madarasa yetu kutokana na hii mahafali, matokeo naweza kusema ni ya wastani, si mazuri sana, ni ya wastani. Tulivyokuwa tumetarajia sivyo tulivyopata matokeo. Matokeo tumeyapata katika hali ya wastani, kinyume na hali ya matarajio ambayo tuliyotarajia. Kwa mfano katika upande wa juzuu ya kwanza na pili hatukufanya vizuri sana, labda tumeweza kufanya vizuri katika upande wa juzuu ya 4 na ya 5 na 6, lakini juzuu ya 3 ya kwanza na pili hatukufanya vizuri kwa upande wa wanafunzi wetu. Nafikiri hatua ambazo nitakazochukua, kwanza nitajaribu kukaa na walimu wenzangu na kujaribu kupanga au kutafuta njia namna gani tutaweza kulitatua tatizo hili, kwa sababu matokeo mabovu yamesababishwa na tatizo la utoro kwanza. Kwa hiyo itabidi kwanza nikae na walimu wenzangu tutafute njia ya kuweza kudhibiti utoro. Tunapokuwa tunapanga darasa zetu za ziada kwa ajili ya mambo ya tahfidhi, wanafunzi hawaji. Kwa hiyo nitakaa na walimu tutafute njia namna gani ya kuweza kudhibiti huu utoro kwanza, lakini vile vile kuongeza muda wa ziada katika kuwahifadhisha watoto Qur'ani.
Sambamba na hayo, wanafunzi washiriki na wazazi wa watoto hao wameeleza namna walivyofurahishwa na mashindano hayo.
Mshiriki wa juzuu 5 nilopata nafasi ya kwanza alama 100. Nafurahi kwa kupata nafasi hii ya kwanza. Naambia wasivunjike moyo, ipo siku nyingine watasoma watapata nafasi ya kwanza, wajitahidi.
Na nimejisikia vizuri, nimetokea watatu na walimu wangu wamejisikia vizuri na wanafunzi wangu pamoja.
Nawatakia kila la kheri na usalama, waendelee kusoma vizuri.
Nimejisikia vizuri kushiriki katika mashindano haya, na mie mwakani nitajitahidi ili nipate nafasi hizo.
Hale mashindano siku ya leo si haba, tumefarijika hivyo hivyo, alhamdulillah, si haba, tunashukuru. Kuhamasika, tunahamasika sana, tumehamasika sana na tunafurahia, tutazidi kuwahamasisha watoto wazidi kuendelea na hifadhi.
Kikweli wanafunzi wamejitahidi, wamefanya vizuri, tumeona jitihada zao walizofanya, wametuelimisha kiupande mmoja, na pia tumejifunza mingi kwa waliokuwa hatuyajui. Ongeza jitihada nzuri ili wapate wanafunzi wazuri kwa baadaye, na pia tunategemea kupata maukti mashehe katika chuo chao. Waweke watoto wao katika mazingira mazuri ya dini ya Kiislamu na waelekeze katika mielekeo mizuri, wasiwaeke katika migogoro au katika maneno ya nje kuwahusisha na watoto.
Imara tumesimama kuhifadhi yetu dini. Leo tulikuwa katika mashindano ya Qur'an tukufu yaliyoshirikisha washiriki wa pote la juzuu 1, juzuu 2, juzuu 3, juzuu 4, juzuu 5, juzuu 6 na juzuu 13. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia video zetu. Khairat Nassor, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.